Zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumshangilie Mungu kwa maua. Maua hivi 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 hivi. Tuko kwa Kwaresma, sawa? Sasa tukapiga makofi tukashangilia Pasaka watu. Sawa, ni kwa Kwaresma, wengine tumefunga, sawa? Kwa wale tuliofunga, kwa wale wengine tunajifahamu wenyewe, sawa? Tumekunywa chai asubuhi. Mtu anasema nifunge nife. Lakini mfungo wetu si ni wa wapi? Hapo ndio tunapopenda sisi wa Kristo, sawa? Kimwambia bibi akamwambia mfungo wangu wapi? Ukimuuliza mbona nimefunga nini, akwambia ni siri yangu na Mungu wangu, sawa? Kwa sababu baba aonaye siri atafanya nini? Atakujazi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, leo tunafanya Dominika ya pili ya Kwaresma. Dominika ya pili ya wapi? Ya Kwaresma. Tunaingia, tunaenda taratibu taratibu, si ndio? Safari inaenda taratibu taratibu. Leo Dominika ya pili ya Kwaresma. Sasa tumesikia masomo vizuri. Lakini wazo letu la leo, mwambie jirani yako, weka kumbukumbu. Weka kumbukumbu. Yaani maana yake nataka uweke kumbukumbu haya nitakayoyaongea, sawa eh? Kipindi hiki kiwe na manufaa katika safari yako ya maisha ukiweka kumbukumbu ya haya tunafanya nini? Tunayoongea. Weka kumbukumbu. Mwambie jirani yako tena, weka kumbukumbu. Somo letu la kwanza sasa linatoka katika kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 15 aya ile ya 5 hadi ile aya ya 12 na aya ya 17 hadi ya 18. Kitabu hiki kinaitwa Mwanzo, si ndio? Mnafahamu. Na kwa Kiingereza wanasema Genesis. Inatokana na kwenye lugha ya Kigiriki ikiwa na maana ya asili au kuzaliwa. Yaani mwanzo kabisa, ni kitu kinapoanza kuchipuka. Sasa hiki kitabu kimegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Mbili. Naomba tuelewe. Sehemu kuu ngapi? Mbili. Yaani kuna Mwanzo ile sura ya kwanza hadi ile sura ya 11, baadaye kinaenda tena 12 mpaka 50. Sehemu ngapi? Mbili. Sehemu ya kwanza hii ya Mwanzo 1 mpaka 1 alafu mpaka 11 inaeleza historia nzima ya uumbaji. Nataka Wakristo tuelewe vizuri ili sio tukachanganyikiwa tunapokutana na mafundisho mengine mengine, sawa eh? Kinaeleza historia nzima ya nini? Ya uumbaji, jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu, baadaye akamuumba mwanadamu. Lakini kingine kinaeleza jinsi ambavyo hatari iliingia ulimwenguni, kifo kiliingia, dhambi iliingia, sawa eh? Watu walikuwa wanajiuliza kwa nini tunakufa? Ilikuwaje tunaugua? Ilikuwaje? Yaani mabaya yametokea wapi? Yanaelezwa katika sehemu hii ya kitabu. Lakini hiki kitabu kinaeleza ukweli kabisa kwamba baadaye Mungu aliingilia wapi? Kati. Kwamba Mungu hakumwacha mwanadamu huyu aliyekosa. Tunasoma vizuri kabisa ukisoma kwamba baada ya kukosa huyu mwanadamu, Mungu alimvisha nguo, alichinja mnyama akamvisha ngozi. Kwa hiyo damu ya kwanza ilimwagwa katika bustani, ni upendo wa Mungu. Kinaeleza katika sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili inaanzia, nimwambia, 12 mpaka ngapi? 50. Sawa, tuelewe. Hii ni sehemu inaeleza historia ya mababa zetu, historia ya mababu zetu, akina Abrahamu, Isaka, Yakobo na watu wengine mashuhuri, mababu zetu hawa. Sasa kinaeleza kitu gani? Kinaanza sasa na wito wa Abrahamu na Sara kutoka katika nchi yao ya Harani. Mungu anawaita kwenda nchi yao ya Kanani, nchi ya ahadi. Hawa wazee Abrahamu na Sara wanaitikia wito wa Mungu huyu. Sio wakaidi, ni watiifu kwa wito wa nani? Wa Mungu. Wanaenda. Sawa? Sasa wakiwa wanaenda sasa, Mungu anawaahidia kwamba atafanya urithi wao, atafanya watoto wengi, atafanya kuwa taifa teule. Anaeleza vitu vingi sana. Katika hii safari, katika maisha ya huyu Abrahamu, Abrahamu anapata wasiwasi. Na ndio hiki tunakisikia katika somo tulilosikia leo sasa. Abrahamu anaangalia, mbona umri wake mbona umeshaenda? Kweli Mungu atatimiza alichoahidi? Mungu anamwambia, Abrahamu mzee wangu, usiwe na mashaka, mimi nitatimiza. Sasa Abrahamu anasemaje? Naomba unionyeshe, naomba unidhihirishie kwamba hiki unachokiongea, kwamba hizo ahadi unazoniambia kwamba na mimi nitapata mrithi ni kweli. Abrahamu anafanya nini? Anaweka sadaka kama tulivyosikia katika somo hili, ili Mungu afanye nini?
Ajionyeshe. Anaweka sadaka, anakuwa anasubiria Mungu atajionyesha, na Mungu akijionyesha maana yake ahadi za Mungu ni kweli. Kwa hiyo anakuwa ametulia pale, anasubiria, anasubiria, baadaye anaweka wale wanapita ndege ndege na nini, Mungu inakuwa kama amekaa kimya. Baadaye moto unapita katika zile nyama. Abrahamu anakumbuka, huu moto ni alama ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anathibitisha kwa Abrahamu kwamba nilichokwambia mzee wangu nini? Ni kweli. Abrahamu kuanzia hapo anafurahi, na Mungu kweli anatimiza ahadi zake. Na Abrahamu anaweka kumbukumbu hiyo kwamba Mungu anatimiza ahadi zake. Na ndio maana nimeambia wazo kuu niweka nini? Kumbukumbu. Kwamba ahadi za Mungu zinatimia kwa wakati wake. Unaweza ukasubiria, unaweza ukangoja sana, unaweza ukakata tamaa, lakini amini usiamini, ahadi za Mungu zinatimia kwa wakati wake. Tunachokisikia katika somo hili. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi, ile sura ya 17 hadi ile sura aya ya 17, yani Wafilipi 3:17 hadi sura ya 4 aya ya kwanza. Naomba niwaambie, huu waraka unaandikwa katika mji kwa watu walikuwa wanaishi mji wa Filipi. Ni mji uliokuwa maarufu sana. Ni mji uliokuwa unapendwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa umekaa sehemu ambayo watu wanafanya biashara. Ilikuwa ni kitovu, ni kama Kahama hapa. Yaani maana yake waenda Rwanda, Burundi, waenda Bukoba. Yaani kumechangamka changamka. Kwa hiyo watu wako hapo. Naelewa ndugu zangu? Katika huu mji. Na mara nyingi katika huu mji walikuwa wanakaa watu fulani wanaitwa Macedonia katika ile sehemu. Lakini vile vile kulikuwa kuna askari wastaafu wa Kirumi walikuwa wanakaa katika huu mji. Huu mji ulikuwa chini ya Warumi na utawala wake ulikuwa chini ya Warumi. Huu mji ulikuwa ni maarufu sana. Watu walikuwa na hela na uwezo sana. Lakini niwaambie kitu kingine, Wayahudi ambao walikuwa wanamwamini Kristo walikuwa ni wachache, lakini wapo. Kwa kuwa walikuwa wachache, hawakuweza kujenga sinagogi hapo. Yaani sehemu ambayo wakawa wanakutana kwa ajili ya kuabudu. Hawakuweza kujenga sinagogi. Utasoma hizo habari kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 aya ya 13. Lakini Paulo aliwapenda. Paulo akaenda kuwatembelea na kufanya nao utume na kujenga jumuiya katika hii sehemu ya Filipi. Ilikuwa ni katika safari yake ya pili. Matendo ya Mitume ile sura ya 16 aya ya 9 mpaka ya 40. Wanaopenda kusoma Biblia utasoma hapo. Utagundua Paulo alienda huko Filipi na alisaidiwa na Timoteo na Sila katika utume wake. Paulo, naomba niwaambie ukweli, aliwapenda sana wa Filipi. Mnajua nini? Akiwa katika mji, kwa sababu Wakristo walikuwa ni wachache, walikuwa hawakubaliki. Paulo alikuwa anaeneza sana dini, walimpiga, wakamtesa, wakamfunga. Sasa watu walikuwa wanaona maisha anayopitia Paulo, lakini kwa ajili ya nini? Ya Injili. Naelewa ndugu zangu hapo. Wakawa wanavutiwa kwamba kumbe anachokieleza Paulo ni kweli. Kumbe anateseka lakini akati tamaa, ni kweli. Baadaye mateso yakawa makubwa, baadaye ikamlazimu Paulo kuondoka. Lakini kwa sababu ya upendo wake akasema siendi mbali, akaenda sehemu moja inaitwa Tesalonike. Nataka nieleze ili muelewe. Akiwa huko akaendelea kuimarisha hii jumuiya, wazidi kusimama katika imani, akiwaambia kwamba jamani, maisha yetu haya tunapita katika ulimwengu, lakini utukufu uko wapi? Uko mbinguni. Hata kama tuteseka, hata kama tukiona magumu, utukufu uko wapi? Mbinguni. Huyu Kristo tunayemwamini hata tuacha. Ndio tumesikia katika hili somo, na wao wanashuhudia. Na akiwa huko, wale waliendelea kumsupport, yani kumjali, kumfanyisha yani kufanya kazi yake iendelee. Na ni sehemu pekee, naomba niwaambie, ni kanisa pekee ambalo Paulo alipokea misaada ili wa Filipi. Utasoma katika waraka wake ule sura ya 4 ile aya ya 15 mpaka 16. Alikuwa apokei misaada kwa sababu Paulo alikuwa anatengeneza tenti, yani anatengeneza, anafanya kazi zake, anajipatia hela zake. Lakini kwa hao wa Filipi walipokuwa wakimsaidia, alisema asante, alisema amina, akapokea. Kwa hiyo akawaimarisha kwamba jamani, msalaba kwanza, alafu utukufu wapi? Mbinguni. Msalaba kwanza, utukufu baadaye. Mwambie jirani yako, msalaba kwanza, utukufu baadaye. Mnajua ndio hiki tunakisikia katika somo la pili, somo la tatu sasa la Injili. Sawa? Injili inatoka Injili ya Luka ile sura ya 9 aya 28b mpaka 30 na ngapi? Na 6.
Anawachukua mitume wale watatu anawapeleka wapi? Mlimani. Ni injili ambayo ukisoma wanasema kung'ara sura kwa Yesu, nafahamu eh? Kuna sherehe ya kung'ara sura na nyinyi mnafahamu, huwa tunasherehekea. Ni injili ambayo unaweza ukaisoma katika Injili ya Mathayo ile sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya 8. Unaweza ukasoma vile vile Injili ya Marko ile sura ya 9 aya ya 2 mpaka ya 8. Unakuta habari hizi hizi. Sasa hapa naomba niwaambie, mlimani kuna mambo makuu matatu yanafanyika. Mambo makuu mangapi? Niwaambie. Weka nini? Weka nini? Mambo makuu mangapi? Matatu. Moja, Yesu anaimarishwa na kuthibitishwa kuchukua msalaba ili kutukomboa. Anaimarishwa, anapewa moyo, anahimizwa, muhuri unawekwa kwamba Yesu atukomboe wapi? Msalabani. Moja, ukiulizwa. Cha pili, chapa ya kuwa Masia mteswa inathibitishwa. Tumesikia katika somo kwamba huyu ni Masia nani? Mteswa. Sawa? Ni Masia lakini atafanya nini? Atateseka. Namba tatu, somo linatolewa kwa wanafunzi juu ya msalaba na aina ya Masia wanayetakiwa kumfuata. Kwamba huyu aliyenenwa na manabii ndio huyu mnayemfuata. Ndio maana Eliya anatokea. Unanielewa? Huyu aliyeandikwa katika kitabu na Torati si mwingine bali nani? Ni huyu. Ndio maana Musa anafanya nini? Anatokea. Unanielewa hapo ndugu zangu? Mwelewe kabisa. Wanatokea ili kuthibitisha kwamba kile kilichoongelewa, kile kilichoandikwa ni kwa ajili ya nani? Ya huyu. Msiwe na mashaka. Na sauti inatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu, mteule wangu, msikilizeni nani? Yeye. Kwa hiyo wanapata kumbe ni kweli. Sawa jamani? Hayo makuu weka nini? Kumbukumbu. Sasa kuna mengi mnaweza tuka discuss hapa. Tunaweza tukahubiri sana au tukatafakari. Lakini leo naomba tuangalie mambo makubwa ngapi? Ya haraka haraka, sawa? Mwambie jirani yako usimsahau. Weka kumbukumbu, usifanye nini? Usifanye nini? Mwambie jirani yako tena usimsahau. Naomba niwaambie tunafanyaje sasa. Sawa? Hapa katika Injili tumesikia Yesu anachukua miamba mingapi? Miamba mingapi? Mitatu. Anamchukua Petro, ni mwamba. Sinakumbuka? Injili ya Mathayo ile sura ya 16 aya ngapi? Ya 8. Sawa? Aya ya 18. Mathayo 16 aya ya 18. Anamchukua Yakobo. Sawa? Wangapi wa pili? Nani? Yakobo. Huyu ni mtume wa kwanza, shahidi wa kwanza kufia dini. Sawa? Matendo ya Mitume ile sura ya 12 aya ya 2. Kingine anamchukua nani? Yohane. Sawa? Yohane ni jasiri, alifuatana na Yesu. Sawa? Taratibu mpaka pale wapi? Msalabani. Alikuwa mtume wa kwanza, naomba niwaambie, kukimbia kuelekea kaburini aliposikia Yesu amefufuka. Mnakumbuka? Huyu alikuwa mtume aliyemwambia Petro, aliyewaambia wale muite Petro wapi? Ndani. Alikuwa ni jasiri huyu. Hakuwa mwoga sana. Alikuwa ni huyu aliyetangaza kwamba Kristo amefufuka na akaeleza juu ya utukufu ujao. Kitabu cha Matendo ya Mitume mnakumbuka, si ndio? Utasoma hizi habari katika injili yake. Ameandika injili kabisa kueleza yote haya. Injili ya Yohane ile sura ya 19 aya ya 26 mpaka 27 na ile sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 10. Juu ya utukufu ukasome kitabu cha Ufunuo. Miamba mingapi hiyo? Mitatu. Nataka niwaambie ukweli sasa juu ya hii miamba. Hawa ndio wale waliokuwepo wakati Kristo anamfufua binti ya Yairo. Wakati anamfufua aliwaita wangapi? Watatu. Akawaambia hebu njooni ndani. Sawa? Waone Kristo anafanya kazi. Utasoma hizo habari katika Injili ya Mathayo ile sura ya 9 aya ya 18 mpaka ya 26, au Injili ya Marko ile sura ya 5 aya ile ya 21 mpaka ya 43, au Injili ya Luka ile sura ya 8 aya ya 40 mpaka 56. Sawa eh? Miamba mingapi hiyo? Nataka niwaambie kitu kingine cha tatu. Wakati Yesu anakaribia kufa, wakati anateseka bustanini, alita miamba mingapi? Akawaambia hebu njooni. Roho yangu ina uchungu kiasi cha nini? Cha kufa. Hebu kaeni hapa. Akawatenga peke yao, waangalie waone anavyoteseka. Miamba mingapi hiyo?
Mitatu. Utasoma Injili ya Mathayo ile sura ya 26 aya 37 mpaka 30 ngapi? Na 8. Tumsifu Yesu Kristo. Ila mnajua nini? Mnajua nini? Niwaambie, si mmesikia miamba hii imeshuhudia Yesu anang'ara sura? Hii miamba baadaye ilimsahau. Nataka niwaambie ilifanya nini? Ilimsahau. Alipokuwa anateseka, alipokuwa anapitia uchungu, hii miamba ililala. Nanielewa? Injili ya Mathayo ile sura ya 26 aya 40 mpaka 46. Miamba ilifanya nini? Na usingizi sio tu hata mwili, ni usingizi hata wa kiroho. Maana yake ilipoteza kabisa imani, ikasahau huyu aliyeng'ara nini? Sura. Mnajua niwaambie kitu? Hii miamba ilipoona huyu aliyeng'ara sura, huyu uso aliyeng'ara sura, unatemea mate, walisema a, huyu sio huyu. Ilifanya nini? Ilimsahau. Hii miamba ilipoona uso uliong'ara sura unapigwa makofi mawili matatu, wakasema oh, hii hapana hii. Ilifanya nini? Ilimsahau. Hii miamba ilipoona mavazi yale ambayo yalikuwa yameng'ara yanacharua charua hivi yanachana chanwa, wakasema inapigwa kula kabisa, kaona hii hapana. Unanielewa? Hii miamba ilipoona haya mavazi yameloa damu, wakasema yeye, hii balaa lingine. Sawa. Hii miamba ilipoona uso na sura ile imewekwa taji la miba, wakasema we, basi tena hii hapana, wakakimbia. Yaani kila mtu akatafuta njia. Walipoona aliyeng'ara sura katika mlima Kalivari, aliyeng'ara sura katika mlima Tabo anateseka katika mlima Kalivari, wakasema mbona milima tofauti? Wakafanya nini? Wakala kona. Sawa. Wakafanya nini? Wakamsahau. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana nakwambia wewe usifanye nini? Usimsahau. Petro huyu aliyeongea sasa hivi alipoulizwa akasema, sikilizeni jamani, mnanichanganya. Mimi huyu hata sijawahi kumuona, simjui. Yaani aliyeongea leo, tujenge vibanda vingapi? Hali ilipokuwa si hali, alisema jamani, hata mlimani sikuwepo. Hata bustani sifanye nini? Kwa binti ya hilo sifanye nini? Huyu mimi sifanye nini? Ya, simjui. Yaani simjui. Sawa? Akasahau kila kitu. Unajua, nataka niwaambie kitu kimoja kimoja. Unajua, mnaweza mkasema hawa watu walimsahau, lakini na sisi katika maisha yetu kuna wakati hapa nini? Tunamsahau. Yaani maisha ya tunasema sisi tunakiri imani na sadiki kwa Mungu mmoja, si Yesu Kristo. Hali inapokuwa si hali. Hali inapokuwa nini si? Nasema jamani, mimi sikuwa Mkristo bwana. Utakuta Mkristo yupo kwa mganga. Unasema wewe si mwenyekiti wewe? Ah, anambia mwenyekiti wa wapi? Kwa nini jumuiya hapa? Hali mambo yamekuwa magumu. Magonjwa yanavyopiga mba. Ah, unasema acheni masiara. Nimesali sana kwa Mungu, ahadi zake hazitimii. Wacha niende kwa nani? Kwa Sangoma sasa. Nimeshamsahau. Nimesahau aliyeng'ara sura, sawa? Mambo yanapokuwa magumu namsahau. Naomba sana, nasali sana, mambo hayajibiwi. Nasema wacha nijaribu wapi? Wacha nijaribu kwingine. Ndio maana nakuta mtu Mkristo ana rozari afu ana ilizi. Yaani yote yote itakachojibu ni sawa. Sawa? Wapo. Yaani anaangalia kitakachotangulia kujibu ni nini? Itangulia ilizi, itangulia rozari. Yaani yupo tu. Sawa, yuko hivi. Anakuambia wote, yani zote ni silaha. Inategemea mashambulizi yanakujaje. Sawa? Lakini naomba niwaambie usifanye nini? Usimsahau. Pale unapoona damu na giza katika maisha yako usifanye nini? Usimsahau. Pale maisha yanapokuwa magumu, machungu yanaongezeka, chuki, vinyongo, si chochote kile, msalaba unaongezeka, usifanye nini? Usimsahau. Inua macho yako yeye, muone huyu aliyeng'ara. Sawa? Mwambie wewe uling'ara, fanya na mimi nifanye nini? Ning'are. Naomba niwaambie hivi. Sasa wakati mwingine naomba niwaambie ukweli. Kuna wakati maisha yanapokuwa magumu, kuna wakati lazima ulale sakafuni usali. Unanielewa? Garagara sakafuni kwa nini? Toa machozi sakafuni kwa nini? Sali.
Mungu ling'ara, mwambie Kristo ling'ara, fanya maisha yangu yafanye nini? Fanya biashara zangu zifanye nini? Fanya familia, fanya moyo wangu, biashara, yani mashamba yangu, kila kitu kwangu ifanye nini? Lala chini, sali. Anaelewa? Kuna wakati piga magoti, sawa? Yakishindikana jilaze kifudifudi, sawa? Yani sali sali mpaka fanye nini? Usali, mwambie Mungu ng'arisha maisha yangu. Naomba niwaambie, yani naomba iko hivi, imani yako, ubaba wako, uvumilivu wako, kila kitu kinapimwa wakati wa nini? Wa misalaba. Usahau kwa nini? Kusali. Mwambie jirani yako usimsahau. Yeye aliyeng'ara atafanya na maisha yako afanye nini? Yang'are. Usifanye nini? Usimsahau. Mwambie jirani yako tena usimsahau. Weka kumbukumbu hiyo, usifanye nini? Sasa naomba niwaambie la pili. Sawa? La ngapi? Mwambie jirani yako usiwasahau. Usiwasahau. Petro alisema tujenge vibanda vingapi? Kimoja chako, kimoja cha Musa. Yaani wenyewe wakae hapa, si ndio? Akasahau kuna wenzake wako wapi? Wako chini ya mlima. Yaani utukufu wa muda mfupi umemfanya asahau wenzake wa wapi? Wako chini. Yeye kukaa mlimani kumemfanya asahau walio chini ya nini? Ya mlima. Mwambie jirani yako usiwasahau. Yani unapokaa kwenye utukufu usisahau walio chini yapi? Ya mlima. Unapokaa katika mwanga usisahau walio katika nini? Unapopata utajiri usisahau walio nini? Mungu anapokubariki usisahau ambao hajafanya nini? Usiwasahau. Kwa sababu ni rahisi unajua katika maisha yetu. Yaani baba kusahau familia pale anapofanikiwa. Hamje kuona hicho? Mpaka mama anasema, huyu si tulipambana wote huyu. Si tulijenga nyumba yote. Si tulinunua shamba wote. Baba shasahau. Lakini sio hapa. Hapa mko vizuri. Maana tusiwaseme wapi. Ni huko kwingine. Sawa? Hawa wasahau familia zao. Mimi nawajua watu wangu. Sawa? Familia yote mnakumbukwa vizuri. Sawa? Wamama mnafurahi, si ndio? Tunasema kwanza wewe acha tunajua wenyewe. Sawa? Sawa. Yaani ni rahisi sana. Sawa, ni rahisi. Baba uko vizuri. Sawa. Ni rahisi. Saa nyingine mama kusema wewe mwanaume gani? Ana hela. Sasa unafanya nini? Wewe mwanaume suruali tu. Wewe sana wewe, yani hauna kitu. Na kweli baba umefulia. Yaani kiuhalisia anachokuambia ni kweli. Ila moyoni unasema nimedharaulika. Sawa? Ni rahisi, sawa? Kwa hiyo inabidi upambane. Ndio maana watu tunapambana, sawa? Sababu ni rahisi wa mama kukudharau pale anapofanya nini? Anapofanikiwa. Ni rahisi saa nyingine hata kwenye familia. Unasomesha mtoto anapata kazi anafanya nini? Anasema ni kule sio kwetu bwana. Yule sisi nini? Anafanya nini? Usiwasahau. Ni rahisi saa nyingine unakuta ni mtu tu. Mtu kama mnafanya naye kazi, mnakaa naye hivi chini. Baada ya kufanikiwa kidogo amepata kakicheo, anafanya nini? Anapita anatembea hivi kinani, Kibosi bosi. Ambia wewe vipi? Wewe tuko wote huku. Anaambia salimia. Sasa nikusalimie wapi wewe? Tulikuwa umepata kacheo kidogo tu leo. Hata kuongea hutaki kuongea na sisi. Anaambia ongea na bosi wako vizuri. Unaelewa? Mtu anafanya nini? Anasahau kama maisha yanazunguka, sawa? Unapokuwa katika mlima, juu ya mlima usahau leo chini ya nini? Unapokuwa katika mwanga usahau leo katika, unapokuwa katika utajiri usahau walio nini? Unapobarikiwa usahau wasio. Unapoinuliwa wainue. Mwambie jirani yako usiwasahau. Usiwasahau. Jambo lingine naomba niwaambie la tatu na la mwisho. Mwambie jirani yako usijisahau sasa. Usijisahau. Unajua Petro alisema tujenge vibanda vingapi? Kimoja chako, cha Musa na chake kiko wapi? Na yani vibanda vitatu Yanga hana cha nani sasa? Sawa? Wengi wetu katika maisha tunafanya nini? Tunajisahau. Unaelewa? Tunafanya nini? Si ajabu unakuta bosi hajilipi mshahara, sawa? Una kaduka kako, unaweka mfanyakazi pale, unamlipa hela, wewe unafanya nini? Ujilipi, unafanya nini? Unajisahau. Yaani si ajabu kukuta watu wanaenda likizo, lakini wewe huendi nini? Likizo. Ni kitu cha kawaida sana. Si ajabu unasikia unakuta fundi seremala yeye kwake hana hata viti.
Sawa, anatengeneza wengine kitanda chake anacholalia cha ajabu. Unaelewa? Si ajabu, si ndio? Si ajabu unakuta mtu anafanya biashara, anashona nguo, ila nguo yake sasa. Lakini sio hapa, sawa? Sawa, yeye anashona nguo nzuri, lakini yeye anachokivaa. Nasema si ajabu mtu anafanya kazi katika duka la vipodozi, lakini ngozi yake kama yangu, sawa? Yaani unajisahau. Yaani unawaambia watu hivi, si ajabu mtu anafanya kazi saluni anatengeneza nyingine nywele, wewe zako sasa. Yaani za ajabu. Mpaka watu wasema jamani huyu sana hivi. Usifanye nini? Usijisahau. Si ajabu kukuta daktari mwenyewe amalizi dozi. Sawa? Ni kitu cha kawaida, yaani si ajabu. Mwambie jirani yako usijisahau. Yaani usifanye nini? Usijisahau. Si ajabu kukuta mwenyekiti wa jumuiya anahamasisha michango ila hajachanga. Sawa, lakini sawa. Hata ni michango lakini hajachanga. Mwambie jirani yako usijisahau, sawa? Toeni zaka, fanya ni hivi, wewe vipi? Sawa. Sawa, usifanye nini? Usijisahau. Si ajabu kukuta baba unanyenyekea nyumba ndogo nyumba kubwa. Lakini sio hapa, sawa? Yaani ukifika huko, yaani huko unapiga mpaka magoti baba hivi. Lakini ukija kwako kwenye nyumba kubwa unafanya ndio mbabe. Sawa? Unafanya nini? Unajisahau. Mwambie jirani usijisahau. Baba, sawa tu wenyewe hamjui mambo, sawa? Ndio maana wazee hawajasema, sawa, naelewa, sawa? Usifanye nini? Kwa sababu ukiugua, ukishazeeka utarudi kule, sawa? Yaani usijisahau kwamba mambo yakishakuwa magumu, wale wako hawamjui huyu, wanamjua. Usifanye nini? Usijisahau, mwambie jirani yako usijisahau. Sio ajabu unawaombea watu, wao jiombei. Mnaelewa? Saa nyingine jiombee mwenyewe. Sio wakati mwingine unaenda unawapa watu ofa sehemu, wewe mwenyewe ujipi hata ofa, sawa? Sawa? Usifanye nini? Usijisahau, jiombee mwenyewe, sali kwa ajili ya nia zako, jipe furaha, jipeleke likizo, sawa jamani? Wakati mwingine yani upe moyo wako pole, sawa? Mwambie moyo pole, umelima sana mwaka huu. Sawa, hata kama umevuna magunia 10. Ila nini? Ila pole, sawa eh? Yaani kaa sehemu angalau uburudike kidogo tu, sawa? Yaani ufurahie, tumsifu Yesu Kristo. Mwambie Kristo, nijengee kibanda changu, sawa? Ndio na cha kwangu kibanda angalau hata mbinguni na duniani, sawa jamani? Usifanye nini? Usijisahau, sawa jamani? Maisha ni haya haya, sawa? Kwa hiyo usifanye nini? Usije ukajisahau. Jiombee, jisali. Kaa kidogo saa nyingine, kwa sababu kulia sikupo tu, si ndio? Maumivu si yapo. Kwa wakati mwingine sema bana, weka maumivu pembeni. Yaani ifike wakati. Sawa? Hizi shida, sijui matatizo, weke wapi? Kaa peke yako, sikiza kamziki, tabasamu, cheka, fly. Yaani mnanielewa ndugu zangu? Yaani ifike wakati useme hapana, shida zinatosha. Sasa umezaliwa kwenye shida, ukulie kwenye shida, ufie kwenye shida. Kweli? Ifike wakati ujipe nini? Pole. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwaambie kitu cha mwisho. Cha mwisho. Wakati wanashuka mlimani, Injili inasema hivi, sikia, nao wakanyamaza wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo waliofanya nini? Hii inaitwa Messianic secret, yani ni siri ya kimasia. Hawakutangaza popote kwa mtu yeyote. Mwambie jirani yako, usimwambie mtu kila kitu.
Usimwambie mtu kila kitu.
Usitangaze kila kitu.
Usitangaze kila kitu.
Mnanielewa nyie? Wakati unajipa pole, unajipongeza, wakati usimwambie mtu kila maono yako, usimwambie mtu kila ndoto zako, usimwambie kila mipango yako ya maisha, usimwambie kila siri zako, usimwambie kila baba, akaunti zako ya benki usimwambie kila. Sawa. Hata mama, sawa. Akaunti yako ya pesa usimwambie kila. Ukitaka kununua gari, wacha wakuone sheli unaweka mafuta. Waseme wow, wow. Wewe wanaambia nyie mko mnajua mkuniona. Sawa? Ukitaka kujenga, wacha waone Mchanga saiti. Wasema hii imekuwaje? Naambia tulieni, tulieni, tulieni. Ona ramani hapa. Sawa? Wacha changanyikiwe, sawa? Ukitaka kuolewa, wacha kuona unabadilika, unajaririsha shera hivi. Wanasema hadi wewe unaolewa. Unasema sasa nataka olewe nani? Sawa eh? Ukitaka kuoa, wacha kuona unatembea kibaba hivi. Sawa eh? Tena unatembea kama kwamba sawa eh? Yani wakuone umevaa suti na nini, unaongea taratibu, unauliza vipi? Unaambia yeye nataka kufanya nini? Nataka kuoa. Sawa eh? Ukitaka kufanya makubwa katika maisha usimwambie mtu kila. Ukitaka kulima shamba, sawa, usimwambie mtu kila. Wacha wakuone huko mbugani unatembea hivi, wakuone pale wapi Kagongwa, sawa? Vipi? Unaambia na magunia 500 humu ndani. Sawa? Watu wabaki wanashangaa wakiongea masuala ya mpunga, wanaambia mnateseka, mvua hakuna tena mwaka huu, hali mbaya, sawa? Waambie mimi ninavyo kila, usimwambie mtu kila kitu. Mnafahamu, sawa eh? Sitaki niwaambie sana, mnafahamu hata mtu akiwa akizaliwa kwetu, si mnafahamu eh? Au muonyeshi kwa kila mtu, si ndio? Kwa hiyo katika maisha mambo mengine weka wapi? Moyoni. Mungu aonaye siri atafanya nini? Atakujazi. Wacha watu waone matokeo, wamshuhudie Mungu kupitia wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.